Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Majina yangu ninaitwa Imani Anyigulile. Kwa siku ya leo, twende tukazungumze neno la Mungu ambalo linapatikana katika kitabu cha Waraka wa Yakobo kwa watu wote. Waraka wa Yakobo kwa watu wote. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 27. Waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Maneno ya Mungu yanasema kuwa dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ambapo maneno ya Mungu yanasema kuwa dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni hii, kwenda kuwatazama yatima, wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Haya ni maneno ya Mungu ambayo yanatuasa sisi kama wanadamu kwamba dini iliyo safi na njema mbele za Mungu ni kwenda kuwaona watu wenye matatizo mbalimbali. Ni muhimu sana kuwajali watu wenye matatizo mbalimbali. Na tunasema kwamba wale watu ambao wana matatizo, tunaweza tukatolea mfano kwamba watoto yatima, wale hawakupendwa kufiwa na wazazi, ila ni mambo tu ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kwa chochote ulichonacho, hata kama ni kidogo, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumjali kwa yule yatima, lakini pia hata mama mjane ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumjali kwa kile kitu hata kidogo, kwa sababu japokuwa wanasema kwamba kutoa ni moyo wala sio utajiri. Ni kweli, kwa chochote kile ambacho unacho hata kama ni kidogo, basi ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Nimependa kuna baadhi ya watu wengine ambao unakuta kwamba tunavyoelekea kwenye msimu wa Christmas, Pasaka, huwa wanakuwa na ile hali ya kujitolea kwamba ngoja nikamsaidie mtoto yatima, nikamsaidie mama mjane, nikamsaidie yule mzee naona kama umri umeenda hajiwezi, basi chochote alichonacho anaenda kumsaidia ili tu angalau naye ajisikie faraja. Ni muhimu kuweza kumfariji. Ukimfariji naye atajisikia kabisa kwamba kumbe na mimi hapa ninathaminiwa katika jamii. Kwa maneno ya Mungu yanatuasa sisi kama wanadamu kwamba hata kama unacho kidogo, ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kumsaidia mtu mwingine ili na yeye ajisikie kabisa kwamba naye pia anathaminiwa katika jamii. Maana tukiwaacha hivi hivi, basi itaonekana kwamba hawana thamani katika jamii, lakini kumbe wana thamani kubwa katika jamii. Kwa tunapofanya matendo kama haya, matendo ya huruma, moja kwa moja tunafanya dini iliyo safi mbele za Mungu, dini ambayo inakubalika mbele za Mungu. Kumbuka kwamba wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba pengine unatoka nyumbani kwako, na unavotoka nyumbani kwako hujaacha kitu chochote nyumbani, lakini una pesa ya kutosha. Sasa unavoenda kanisani moja kwa moja unajikuta kwamba unatoa pesa kubwa kule kanisani, lakini wakati huo jua kabisa kwamba kwenye familia yako kule hujaacha kitu chochote. Kwa nacho hichi, wapendwa, naomba tuangalie sana, tuangalie sana. Angalia mazingira ya nyumbani. Je, umeachaje yale mazingira? Kama ni mazingira ya kuridhisha, unajua kabisa kwamba nyumbani kumekaa vizuri, basi Mungu akubariki, Mungu akusaidie kwa hilo jambo ambalo unakuwa unalifanya vizuri. Kwa cha kwanza kabisa ambacho najifunza kwenye maneno ya Mungu, nasema kwamba ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo, watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwajali na kuwafariji pia. Kwa tunapowafariji na wao pia wanafarijika kwamba kweli sisi tunathaminiwa katika jamii. Mimi, wewe ni watu wa muhimu kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengine. Hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Hakuna mtu ambaye anajua kesho yake. Kila mtu atakufa. Lakini sasa kama kila mtu atakufa, na atakufa kwa wakati wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuwajali wale watu ambao unajua kabisa kwamba wana matatizo mbalimbali, basi chochote ambacho unacho msaidie. Chochote ambacho unacho msaidie, kwa sababu unapomsaidia unawekeza. Ipo siku na wewe pia watoto wako wataitwa yatima. Nani wa kuwasaidia? Ni mimi na wewe, ni watu ambao tutawasaidia. Mungu akubariki sana kwa siku ya leo, lakini pia cha msingi zaidi ni kwamba tulifanyie kazi neno ambalo linatufundisha zaidi kwa ajili ya kuweza kufanya ibada iliyo njema na safi mbele za Mungu. Shalom shalom, Mungu abariki sana.